Mchanga hauhusiani na barabara. Wanachukua wapi mchanga?
Wanachukua kwenye kijiji chetu.
Kwa nini wanachukua kijijini kwenu halafu nyinyi hampati?
Wanakataa kutulipa mapato, wanasema kwamba mpaka muwe na barabara, hatuwezi kutoa mapato ndani ya korongo.
Barabara mnajenga nyinyi kijiji? Mapato. Mimi niko kwenye swala la mchanga.
Ni kweli
Mchanga unachukuliwa kijiji kinaitwaje Tukusi.
Tukusi.
wanachukua kwa upande huu wa korongo hilo eneo tunaloliona ni mkoa wa Manyara.
Kwa ni mpaka.
Kwa wao ni mpakani, hayatoki huku kwetu, magari yanatoka mkoa wa Manyara upande huu ng'ambo ya korongo.
Kwa hiyo watu wa Manyara ile korongo liko kwao.
Liko ndio limetutenga ni hapo mkuu,
Kwetu. Mpakani.
Wanaotoa leseni watu gani?
madini mkoani Arusha.
Kwa nini watoe mkoani Arusha watu wa madini alafu watu wa hapa Tukusi hawapati?
Watu wa madini wanasema swala linalohusu madini liko chini ya Wizara ya Madini. Kwa hiyo wao ndio wana mamlaka ya kutoa leseni ya maeneo haya yote ambayo ya madini. Lakini shida sisi tunayepata hapa tuliposimama, kuna Manyara, kuna Arusha DC. Korongo hili ndio mpaka kati ya kwetu na wilaya ya Manyara. Sasa wanakwenda kule, wanatuacha sisi, wanakwenda kule madini, wanachukua ile leseni. Kwa hiyo wakija huku wana leseni kutoka serikalini. Sisi hii swala la mchanga tumeshalalamika mara mingi. Hata kwenye RCC, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nishalileta, na mkuu wa mkoa kipindi hicho akasema atalifanyia kazi ili tupate majibu, tupate solution hapa.
Nyinyi mlicholalamikia ni nini?
Tulicholalamikia ni maeneo yetu kutolewa na madini bila kufata utaratibu ya wilaya Monduli.
Sasa kwa nini wameendelea kutoa na wakati mmeshalalamikia?
Sijui kwa sababu tulilalamika na
Mheshimiwa anasema mkate mgumu kwenye chai anafaa.
Yule mtu wa madini anaitwa nani?
Hakuna mkate mgumu kwenye chai, ndiye anasema hivyo.
Una namba yake ya simu? Ah, hebu mtafute. Si hakuna Masai anayeenda, kuna mtu anakula kiporo?
hakuna.
Mimi si kiporo bana, nataka nile chakula cha moto.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tungelikuomba kwa sababu kuna maombi mengine tulileta ofisi ya kwako juu ya barabara kilomita 18, kwa sababu TARURA walishindwa, wanasema ni ndefu, hawawezi wao kuimudu wenyewe. Tukaomba kupitia Wizara ya TAMISEMI kuomba kiasi cha shilingi bilioni 1 ili tufufue sisi barabara yetu kutoka JKT ipitie barabara mliokuja nayo, ili tufungue tuwe sasa sisi na access ya kuingia kwenye mchanga wetu wenyewe ili kuondoa barabara huko
Kwa sababu ngoja nikwambie, mapato yanapokuwa yanaingia kwenye maeneo ya mamlaka za kiutawala mbili au tatu, huwa wanakaa kikao, wanakubaliana. Kwa mfano nyinyi huku kijiji cha Tukusi hamchukui mchanga, wenzenu wanachukua nini?
mchanga.
Si watamaliza wao tu, wakati mchanga na nyinyi sehemu yao.
Ndio.
Maana yake kwa lugha nyepesi ilitakiwa wajue ya kwamba sisi tunapata na hiki kijiji angalau kipate kidogo ili kifanye maendeleo ya nini?
Ndio.
Ya kijiji. Mnapofanya maendeleo ya kijiji ndio mnaongeza hata uwezo wa hiyo hela ya bajeti. Sababu maombi ya hela unaoomba inatoka wapi?
Ni kweli.
Manake hii pesa itaenda upande mmoja, wataongeza mapato ya watu wa upande mmoja, wataweka miradi ya maendeleo ya upande, wakati kumbe hiyo mali ni ya pande zote.
Pano mapato mmoja. Ni kweli. Na tulikaa kikao hicho na wenzetu wa Arumeru, tukafikia kugawana mapato.
Mkafikiria wapi sasa? Mnakaa mno vikao
Tumegawana, tumegawana.
vingi hamna matokeo.
Na ni kweli.
Umempata? Eh?
Kuna shida nini?
Ah, mtandao shida. Basi ngoja mimi watu wangu wataifanyia kazi.